Umechukua maelezo yao vizuri au kuna sehemu hujaelewa vizuri?
Nimeelewa vizuri na nimechukua maelezo yao na nimeandika yote.
Okay. Wafungulie jalada kisha utawapa RB vijana pamoja na Flexi ili waweze kwenda kutibiwa hospitali.
Sawa afande.
Jambo afande.
Jambo.
Nimetoka kufuatilia ile tatizo la wakulima na maendeleo yake ni mazuri.
Safi sana kwa kazi nzuri uliyofanya. Endelea kufuatilia.
Sawa afande.
Jambo mkuu.
Jambo.
Yaani mkuu, heri ya kulinda wanyama kuliko binadamu kama hawa. Haya majamaa katika ndoo hii tumeyakuta hili na berefegeresi, hili limebeba kiloka.
Afande, mimi nimetoka airport.
Kelele, ongeza kitu gani? Tumelikamata na reference, linasema linatoka airport. Hili nalo tumelikamata na hili limkoba hili. Unasema sijui limebeba bangi, sijui limebeba. Halafu wewe kelele.
Afande, mimi nimetoka afande.
Mkubwa ndio adha tuliyoipata hiyo.
Safi sana kwa kazi nzuri uliyofanya.
So afande.
Chukua vijana, tia lock up.
Hey, simama juu. Simama juu.
Chakula kitamu.
Umejitahidi. Safi sana. Hongera.
Asante mume wangu. Hii ni kawaida yangu.
Asante kwa chakula.
Asante kwa kula mume wangu.
Hivi huyu mtoto siku hizi ameanza tabia gani? Saa 3 kasoro saa hizi hajarudi nyumbani. Alikuwaga kuwa atachelewa kurudi?
Hapana, ila ndio huyo anagonga mlango. Pita, mlango uko wazi.
Oho, bwana Kwetu.
Sasa hivi mko?
Safi, karibu sana.
Asante.
Naam, habari za nyumbani?
Salama, vipi hali?
Safi, yaani wewe mmoja ya watu ambao sijui umezaliwa katika kipindi cha ukame, unakuja katika nyumba za watu unakuta tayari watu wanainua vyombo hapa.
Hakuna shaka.
Karibu sana, moja kwa moja mezani.
Asante.
Karibu.
Asante. Sasa hivi shemu.
Salama, vipi hali?
Salama, tukwema.
Kwema, karibu.
Mama Hansi, hebu muandalie mgeni chakula.
Asante.
Karibu sana.
Acha shemu.
Kidogo tu ngoja nikuandalie chakula kipo.
Asante. Yaani hapa nilipo nipo full shemu. Asante sana.
Haya, karibu.
Asante.
Naam. Habari za nyumbani?
Salama, salama.
Nzuri, karibu sana.
Asante. Vipi? Nimemkuta Bwana Hansi?
Hansi hajarudi tena, muda mfupi uliopita nimetoka kumuulizia. Ulikuwa unamhitaji?
Hapana. Ila uko aliko atakuwa hivi ni matatizo.
What? Unasemaje Kwicho?
Unasemaje shemeji? Hansi amekufa?
Hebu tulia kwanza mama Hansi. Hebu njoo kwanza ukae. Kaa kwanza. Sikiliza bwana Kwicho. Sisi ndio wazazi wa Hansi. Tuambie ukweli.
Bado sijapata ukweli mkuu. Ndio nimeanza kutafuta ukweli. Na ndio maana nimeanza hapa kwanza nyumbani.
Shemeji, Umetoka kusema sasa hivi kuwa huko aliko Hansi atakuwa na matatizo.
Shemu, uwe na amani. Ansi hajafa na wala hajagongwa na gari. Ila kuna vijana wawili walikuja kituoni kuripoti tukio la kutekwa kwa msichana maeneo ya bichi. Hao vijana, binti aliotekwa Ansi pamoja na mabinti wengine wawili, walikuwepo pamoja katika matembezi yao maeneo ya bichi. Ndipo lilipotokea kundi la vijana kadhaa waliamua kumteka huyo binti na walifanikiwa kuondoka naye. Walitumia gari ndogo usafiri binafsi. Ndipo Ansi alipoamua kukodi pikipiki na kuanza kuwafuatilia. Hayo ndo maelezo kutoka kwa vijana hao, na ndio maana nimeanzia hapa kwanza nyumbani ili nithibitishe ni Hansi huyu wa kwenu au Hansi mwingine.
Tukio limetokea saa ngapi?
Kwa mujibu wa maelezo kutoka kwa vijana hao, ilikuwa majira ya saa 12 jioni. Ila ondoa hofu mkuu, mimi naamini Hansi yuko salama na atapatikana akiwa salama.
Hansi mwanangu ameanza lini tabia ya kufukuzana jamani? E Mungu, msaidie mwanangu huko aliko.
Siwezi kukaa kimya. Ni lazima nihakikishe namfuatilia mtoto wangu ili kujua hatima yake.
Naomba jitahidi shemeji yangu, maana yani hapa nilipo sina imani kama mwanangu yuko hai. Nahisi atakuwa amekufa, ila mnanizuga tu.
Siwezi kukuficha shemu, Hansi yuko salama na atarudi akiwa hai.
Sawa Pisho. Nyinyi fuatilieni kwa upande wenu, na mtakapopata taarifa zozote tupeane taarifa, na mimi nitajaribu kufuatilia kwa upande wangu. Kama nitapata taarifa zozote nitawajulisha. Sawa?
Sawa sawa mkuu, acha niende.
Karibu sana.
Umefika wakati wa kwenda kufunga ndoa mimi na mchumbangu mzuri cute. Na wewe fala unaitaka kufuatilia mambo ya watu, utaendelea kuteseka ukiwa hapo hapo ulipo. Fungulieni. Inuka. Inuka. Tulia. Afadhali mkweo anaingia, na maanisha baba yako mkwe ndiye atakayetufungisha ndoa mimi na wewe usiku huu wa leo. Nisubirini nakuja.
Junior, mbona uko sahihi?
Na mzigo baba.
Na mzigo? Mzigo gani?
Mpenzi wangu nimekafumania na kajamaa fulani hivi.
Afu dogo hata masiara mpenzi wako umefumania na kajamaa fulani. Twende store. Tulia. Wow. Kabinti kazuri. Ama kweli kijana wangu unajua kuchagua.
Shikamoo father.
Marhaba marhaba. Shikamoo. Marhaba. Junior. Hawa ni nani?
Marafiki zangu baba, na ni watu wangu wa karibu sana. Huyu anaitwa Chita na huyu anaitwa Tiger.
Oh. Bila shaka huyu ndio anataka kukuharibia mipango ya ndoa yako, si ndio?
Ndiyo baba.
Hebu mfungua naongea naye.
Kijana, Wewe ndio unaisababisha matatizo haya yote na ndio maana uko hapa saizi. Kijana wangu ni king na amempata malaika wake. Wewe ndio tatizo na ndio maana uko hapa. Usiingilie mapenzi ya watu, utapata matatizo yasiokuwa ya lazima. Hebu angalia vijana wangu walivyopendezana. Amepata malkia wa kuishi naye na wewe unaingilia mapenzi yao. Sasa usijiingize kwenye matatizo yasiyokuwa ya lazima. Unasikia wewe?
Unamtemea mate babangu?
Wewe takataka unanitemea mate mimi? Eh? Wewe takataka unanitemea mate mimi? Wewe.
No, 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 boss.
What?
Tuna kazi kubwa ya kufanya iko mbele yetu. Tungemalizana nayo kwanza ili tuhamie upande wa pili. Please boss. Si unasikia kina King Kong? Tukafanye kazi kwanza. Please boss.
Chini. Fuata. Junior.
Yes, daddy.
Yule mpenzi wako na yule rafiki yake hawatakiwi kuishi tena duniani kwa hali ilivyo sasa. Endelea kuwashikilia kizuizini mpaka tutakaporudi. Tunaenda kupiga kazi.
Sawa daddy.
Hey!
Ndio boss.
Zana ziko tayari?
Ndio boss, ndio boss.
Okay. Twende tukapige kazi.
Sawa boss.
Mko fresh?
Tuko fresh boss.
Okay. Tuanze.
Ha, unaenda wapi?
Naenda kumtafuta mtoto wangu.
Baba Hansi, wewe umeshastaafu kazi, ni siku nyingi upo nyumbani umepumzika. Kwani usiwachie hao vijana wakaifanya hiyo kazi?
Wao watamtafuta kwa upande wao na mimi nitamtafuta kwa upande wangu. Siwezi mimi kukaa hapa na kusubiri taarifa za kuletewa. Ni lazima niende nikamtafute mtoto wangu. Isitoshe ujuzi hauzeeki. Mungu atasaidia, nitamtafuta mtoto na atapatikana.
Nakuonea huruma mume wangu. Eh? Na usije kupata matatizo nikapoteza kama alivyopotea mwanangu.
Usijali mke wangu.
Mungu atasaidia, tutampata mtoto akiwa yuko salama kabisa, usio na wasiwasi mke wangu. Sawa?
Ngoja chukua ufunguo.
Ufunguo upi?
Ufunguo wa gari.
Nitatumia usafiri wa kukodi au daladala ili iweze kunisaidia katika mizunguko yangu. Usijali mke wangu.
Haya, nakutakia kila la heri.
Amina mke wangu. Baki salama.
Haya. Haya.
Lindu!
Yes, boss.
Yuko wapi Gonga?
Gonga. Gonga, nimekuja kumpokea Lindo boss, kamaliza muda wake.
Sasa mbona umekuja bila sare? Ziko wapi sare?
Sale bosi, yani mke wangu la kata anafua. Badala ya kuanika kaziloweka. Akamwambia yani ukishika maji turr. Mbona hadi zibuti.
Kaa! Amekwambia chochote? Okay, kuwa makini. Sikia. Umekiona kile chumba?
Eh, nimekiona.
Umekiona? Kuna mzigo wangu, kuwa makini.
Sawa.
Let's go.
Njoo. Lindu. Gonga yuko wapi? Ala. Kuna mzigo wangu.